Wataalam wa afya ya akili wanasema kwamba mwanadamu unapoamka asubuhi hautakiwi kuanza kupata taarifa mbaya, kwa sababu mara nyingi unapoanza siku yako kwa kupata taarifa mbaya, aidha taarifa ya ajali, za msiba, za nini, na kufanya siku hiyo akili yako isifanye kazi kwa uzuri. Wanashauri ya kwamba kuanzia alfajiri mpaka saa 2 za asubuhi jitahidi sana kuepuka kupata taarifa mbaya. Pia hiyo utaifanya siku ya akili yako ifanye kazi kwa uweledi mzuri pamoja na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kulitambua hilo, sisi kama Nendeze Consultant Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya ujenzi wa nyumba, nyumba za kisasa kabisa. Tukaona Watanzania walio wengi wanapata adha nyingi sana, hususan katika kipindi hiki cha mvua, kipindi cha mafuriko. Nyumba nyingi hazipo katika ubora, haziko katika standard. Kwa tukaamua kuchukua jukumu la kujenga nyumba za kisasa. Hizi ni nyumba ambazo zina vyumba vitatu, chumba kimoja ni master bedroom, lakini pia eneo lingine lipo kubwa tu ambalo unaweza ukakaa na familia yako afanye vitu vingine kama hivyo, sebule, jiko pamoja na choo cha jumuiya, lakini ambacho kipo ndani. Nyumba pia iko ndani ya fensi. Kwa sisi tunajenga nyumba hizi na mradi wetu uko Kibuta Kisarawe. Baada ya kujenga tunakukabidhi wewe, utakuwa unalipia shilingi 5,000 tu kwa siku, na baada ya muda fulani tutakuruhusu uhamie uendelee kuishi katika nyumba hiyo kama nyumba yako. Na uzuri ni kwamba mkataba wetu unakwenda zaidi ya miaka 10, kwamba unaweza ukalipa taratibu taratibu ndani ya miaka 10, lakini ukiamua kulipa kwa keshi pia unaruhusiwa. Lakini kwa sababu tunatambua hali zetu jinsi zilivyo, tumewapa fursa ya kulipa kidogo kidogo ndani ya miaka 10. Fikiria kwa nyumba ya kisasa ambayo chumba kimoja ni master bedroom, lakini ni vyumba vitatu na zaidi. Ukienda kupanga almost ni zaidi ya 300,000 kwa mwezi unalipa. Lakini ukipiga 5,000 ndani ya mwezi maana yake ni kama 150,000. Sasa sisi kama utaamua kulipa labda kwa mwezi 150,000, unakuwa unalipa kama kodi wewe, kwa huku unalipa kodi 300,000, lakini sisi unalipa 150,000, na 150,000 hiyo ndio inakuwa ni pesa yako ya kuinunua hiyo nyumba. Yaani hutodaiwa tena pesa nyingine, maana unakuwa unapunguza unapunguza mpaka mwisho wa siku hiyo nyumba inakuwa ni ya kwake. Lakini watu wengi huwa wanasema pia maneno mengi hayajengi, maneno mengi hayavunji mfupa. Kikubwa ambacho nikuambia ni kwamba kama utakuwa umevutiwa na mradi wetu huu ambao sisi tunaofanya kwa ajili ya nyumba za bei nafuu, lakini pia nyumba za kuwakomboa watu ambao hawana uwezo wa kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja. Kumiliki milioni 10, 20, 30 kwa mara moja ni changamoto, lakini kupata shilingi 150,000 au shilingi 5,000 kwa siku, uwezekano huo ni mkubwa sana ukiamua lakini kufanya hivyo. Kwa karibu tukuhudumie, utakuja kuchagua aina ya nyumba ambayo unaitaka wewe, aina ya style ya ujenzi ambao unaitaka wewe. Lakini pia kama utahitaji sisi tukujengee alafu tukukabidhi, utaendelea kutulipa kidogo kidogo, pia hiyo fursa tunayo. Kwa kikubwa unachotakiwa wewe kufanya hivi sasa, hemu wasiliana na sisi kupitia nambari za simu za 0717 17 49 26, 0717 17 49 26. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0621 140 956. Na kama unahitaji kufika ofisini kwetu kwa ajili ya kuja kuona master plan, ramani ya mahali ambako nyumba hizi zipo, lakini aina ya nyumba ambayo unataka iwe sehemu gani, kwa sababu inaonyesha kabisa barabara iko hapa, shule iko hapa, maji nini, hospitali iko hapa, mimi nataka nyumba yangu iwe karibu labda na mazingira hayo. Unaweza ukaja ofisini kwetu ukaangalia master plan, ukachagua aina ya nyumba, sehemu ambayo itakuwepo, pia utaendelea kulipia kidogo kidogo. Ofisi zetu ziko Machinga Complex jijini Dar es Salaam, lakini kwa namba hizo ambazo nimekutajia unaweza kuwasiliana pia kwa namba hizo ili ukapata maelekezo mengine mazuri na ukaendelea kulipa, ukaendelea kuishi kwako, kwa sababu sisi baada ya wewe kuanza malipo ya awali tunakuruhusu uhamie uendelee kukaa katika nyumba hiyo. Kwa karibu sana tukuhudumie Nendeze Makazi Salama. Mimi naitwa Marisalm kutoka Nendeze Consultant Limited. Asante kwa kuendelea kutuamini. Mengi mazuri pia utaendelea kuyapata kupitia hapa hapa Thamarat TV.